Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuanze na suala lililoko kwenye YouTube. Anauliza, je, yafaa kukuna sikio ikiwa umefunga? Tahadhari, kukuna sikio ikiwa umefunga kwa kitu ambacho kwamba chaweza kupita ndani, ama ni kidole, bila shaka hakiingii ndani, au kukuna namna hii haina neno, lakini sasa kutia ile mnahitaje earbud, ukiitia ndani ni hatari, ikaingia ndani mpaka sehemu ambayo kwamba wewe si kawaida kidole hakifiki, ni hatari. Bila shaka kidole hakifiki ndani, lakini ile earbud inaweza ikaingia ndani ikakufanya wewe utangue saumu yako. Huyu ameuliza, kam firaqin fil Islam, Uislamu una makundi mangapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea kwamba Uislamu sataftariqu ummati, Uislamu hauna makundi. Kwa sababu, kwa nini Uislamu hauna makundi? Uislamu kundi lake ni moja tu. Na kwa nini Uislamu kundi lake ni moja tu? Kwa sababu Uislamu ni mmoja, mtume wake ni mmoja, kitabu chake ni kimoja, na Mola wake ni mmoja. Sasa haiwezekani kitu chenyewe ni kimoja, ni Uislamu tu. Inna dina indallahi alislam, dini kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Haiwezi kuwa ni Uislamu kuna Uislamu huu na Uislamu huu, haiwezekani. Lazima Uislamu uwe ni mmoja. Ufahamu wa Uislamu tunaweza kuwa tumeweza kufahamu tofauti, lakini taarifa ya Uislamu ni ule ule. Uislamu ni kundi moja peke yake. Umma huu Mtume swalla sallam alielezea kwamba utatofautiana kwa makundi takriban 72 au 73, na katika riwaya nyingine sataftariqu ummati ila 72 au 73 milal, yani dini tofauti tofauti. Na hapa ndipo watu wengi wanapokosea kusema Waislamu sisi tu ndo wa peponi. La, Mtume hajasema sataftariqu ummati, hakusema Uislamu utapambanuka, umma. Na hii inaingiana na suala lililoulizwa wale ambao kwamba hawajamfuata mtume si ummati wake. Umma kuna aina mbili, kuna ummatu da'wa na ummatul ijaba. Kila ule ambao kwamba umekubali Uislamu huwa huitwa ummatul ijaba. Ummatu da'wa ni kila aliyozaliwa baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu huitwa ni ummatul da'wa, yani yeye afaa kulinganiwa akubali Uislamu. Si kila aliyozaliwa baada ya mtume kutumilizwa sallallahu alaihi wasallam au aliyoko baada ya mtume kutumilizwa sallallahu alaihi wasallam akakuta umri wa mtume na akakutana na mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumilizwa, tuweza kumwambia huyu si katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata akawa ni mushrikina ile hadi ya mwisho, hata akadai uungu, lakini tutasema huyu ni ummatul da'wa, si ummatul ijaba. Yule alokubali ndo anaitwa ummatul ijaba. Hii tujibu kabisa hili swala la mbeleni kwamba wale ambao kwamba si Waislamu, wale ambao kwamba ni wapagani hawana dini kabisa, je, hawa wafaa kuitwa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wafaa kuitwa, lakini waitwa ni ummatul ad-da'wa, yani umma ambao kwamba wastahiki kulinganiwa katika dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama wale walomkubali hawa huitwa ummatul ijaba, ambao kwamba wao wameijibu ile dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema Uislamu utatofautiana, alisema sataftariqu ummati ila 72 firaq. Yani riwaya nyingine ikafasiri hii ni ila 72 milal, yani dini tofauti tofauti. Dini zote zitakuanza kuingia motoni ila dini ile ambayo kwamba mimi niko katika dini kama hiyo, yani dini ya Uislamu. Sasa watu watafautiana katika furui, hawatuwezi kutofautiana katika usuli. Katika dini kuna mambo ni usulu dini. Swala hatuwezi kutofautiana swala, wengine waseme faradhi, wengine waseme sunna. La, sote tukubaliana ni faradhi. Saumu ni faradhi, hija ni faradhi, zaka ni faradhi, udhu ni faradhi, kujistiri ni faradhi.
Haya ni mambo ambayo kwamba yaitwa ni katika mambo ambayo kwamba ni katika misingi ya dini. Sema twaweza kutofautiana katika furuu dini. Kuna mashina, kuna na tandu. Mashina ni ile ambayo kwamba tunaita ni basic katika kitu. Basic katika dini wanazuoni hawakutofautiana, wote wakubaliana swala ni tano, swala ni tano, adhuhuri ni raka nne, adhuhuri ni raka nne. Lakini kutofautiana, je, ni lazima nisome Fatiha au ni lazima nisome Qur'ani tu? Lazima bismillahi nipige kwa sauti, nitoe kwa sauti au nisitoe kwa sauti? Huku kuambiwa kutofautiana katika furui. Hakuna Waislamu wanaotofautiana kwamba hafai kuombwa ila ni Mwenyezi Mungu. Sote tukubaliana kuwa hastahiki kuombwa ila ni Mwenyezi Mungu, lakini tutatofautiana, je, yafaa kuomba kupitia? Mimi namuomba Mungu lakini kupitia kitu fulani, namuomba kupitia majina yake matukufu, namuomba kupitia sifa zake tukufu, namuomba kupitia kitabu chake kitukufu, namuomba kupitia mja wake huyu mtukufu. Na hii wanazuoni wamekubaliana. Tofauti tumetofautiana kuomba kupitia kwa aliyokufa, na hii tofauti hii imekuja kwa kutoelewa. Je, mimi naomba kwa dhati yake au naomba kwa mema yake? Ikiwa naomba kwa dhati yake haifai hata kwa aliyokuwa hai, lakini mimi naomba kwa mema yake, na mema hayafi. Kwa aliyokuwa hai mema ni yale yale mema, kwa aliyokufa mema ni yale yale mema. Hapo hizi ambayo ni kutofautiana katika furui. Unawezaje kutofautisha baina ya furui na usuli? Furui ni mambo ambayo kwamba lao usipofanya wewe huwezi kuadhibiwa. Usuli ni mambo ambayo kwamba lao usipofanya utakwenda kuulizwa. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Haya mambo ambayo kwamba kwa nini wewe yakakutia motoni? Kwa sababu ulikuwa watakiwa uyafanye hukuyafanya. Usuli ni kwa haramu ni iliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, lazima sisi tuiharamishe. Halali ni iliyohalalishwa na Mwenyezi Mungu, lazima sisi tuihalalishe. Ukiharamisha halali na ukahalalisha haramu, wewe utakwenda kuingia motoni. Lakini kuna mambo mathalan mimi sikula skirimu, shauri yako. Mimi sikula saladi, shauri yako. Mimi sikula chakula nkinwa maji tu, shauri yako. Mimi sikunwa maji nkila chakula tu na naishi sawasawa wala sipati dhiki, shauri yako. Haya ni mambo yaitwa mubahati, au saa ingine mambo yaweza kuwa ni katika sunan, ni mambo ya ziada, lakini ziada ile tumependekezwa na Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, ni uzuri tuyafanye, tuzifanye, ni uzuri tuzipende, ni uzuri tuhimizane, lakini asiyefanya sunna pia hatoadhibiwa, asiyefanya sunna hatoingia motoni. Lakini tusilitukulie kwamba hatoingia motoni ni kwamba maadamu siingi motoni si muhimu. Tujue sunna ndiye kitu cha msingi kinachokufanya wewe upate mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wama taqarraba ilayya abdi bin nawafili hatta uhibba. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema, mja hajikurubishi kwangu mimi kwa kufanya hizi sunna mpaka mimi nitampenda. Kwa nini ampende? Kwa sababu sunna ni sunna za apendwaye na Mwenyezi Mungu, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa hizi sunna ni mambo ambayo yapendwa na Mtume, na Mtume ndio kipenzi bora kiliopendwa na kinachopendwa na wala hakutopendwa kama alivyopendwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wewe umezipenda sunna za apendwaye na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akakupenda. Kwa hiyo kutofautiana ni katika mambo ambayo kwamba sio basic katika dini. Uislamu hauna mapote. Sisi Waislamu tumejiweka mapote, na hili ndo la kusikitika. Kitu chenyewe hakina mapote. Sisi tumesema kuna demokrasia katika Uislamu. Uislamu hauna demokrasia. Uislamu ni mmoja, dini yake, dini ni moja ya Uislamu, mtume wake ni mmoja, kitabu chake ni kimoja, na Mola wake ni mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Uislamu hauna mapote, dini ni mapote mingi. Kwa lugha fasaha tunaweza kusema ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mapote mengi, lakini dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haina mapote, ni dini ni hiyo hiyo. Hakuna aweza kuwa huyu ana Uislamu hunu na huyu ana Uislamu hunu, la. Huyu Uislamu ameufahamu hivi na huyu Uislamu ameufahamu hivi, lakini Uislamu bado ni kitu kimoja. Suala jingine alouliza ni nini maana ya umma?
Kuntum khaira umma. Umma ni kitu kimoja chenye mambo mingi. Umma ni kitu kimoja. Imma umma hutulikiwa, Mwenyezi Mungu atuambia inna Ibrahima kana umma. Ibrahim alikuwa ni umma, yani mtu mmoja lakini mwenye mambo mingi. Au umma ni kitu chingi chenye mwelekeo mmoja, kitu kingi, yani kama sisi ni umma, kuntum khaira umma, sote ni umma, lakini mwelekeo wetu ni mmoja. Ukhrijat linnasi, ambao kwamba umma kama sisi tulizaliwa katika watu, tulikuja baada ya watu, lakini tuna sifa yetu ni hiyo hiyo moja. Ndio kakwambia ima ni vitu vingi vyenye mwelekeo mmoja. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kazi yetu ni kuamrishana mema, kazi yetu ni kukatazana mabaya. Ukiona watu hawaamrishani mema, hawakatazani mabaya, bado hawajaingia katika neno la Mwenyezi Mungu kuntum khaira umma. Ameingia kwenye neno gani? Khaira umma ni wale ambao wamesifiwa na sifa yake, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Aba Dharr kwamba Aba Dharr ummatun wahda yaishu wahda wa yamutu wahda wa yuhsharu wahda. Abu Dharr ni umma peke yake, ataishi peke yake na atakufa peke yake. Na kweli alikufa jangwani peke yake, hakuna mtu yoyote, akaenda akakutwa amefariki tu, na atafufuliwa kivyake vyake. Kwa hiyo umma inakuja kwa maana kitu kimoja kina mambo mengi, au kitu kingi kina mwelekeo mmoja. Suala jingine hapa liloulizwa, je, yafaa kwa mwanamke kudai talaka kwa mume wake kwa ajili mume wake ni asi? Mwanamke afaa kuomba talaka kwa kuwa ni asi mume wake? Mume wake hataki kuswali, mume wake ni mzinzi, mume wake yuwala riba, mume wake yuwasengenya, mume wake amewakata wazazi wake, mume wake yuwadhulumu, mume wake wanyanyasa. Masikitiko, kwanza kulijibu hili suala, ndiyo yafaa, kufaa yafaa. Masala ni lazima si lazima, lakini kufaa yafaa. Lakini suala ni kweli watapatikana wanawake kama hao, kuwa mume haswali aombe talaka, kuwa mume hula riba aombe talaka, kuwa mume ni msengenyaji aombe talaka, kuwa mume amedhulumu aombe talaka. Bal muhimu ye maisha yake endelea sasa, si shauri yake, kwani taingia kaburini pamoja. Mara nyingi ukisikia mwanamke ameomba talaka ni kuwa mume wake ameoa mke wa pili. Na hapa natamani mwanamke aulize swala hili, yafaa kuodai kuomba talaka kwamba mume wako ameoa mke wa pili? Na mimi silijibu, na niulizao silijibu. Mwanamke aliambiwa kabla ya kuolewa, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija kwako wewe nyumbani, akija kukutaka kukuoa wewe, yule ambaye kwamba dini yake yaridhia, tabia zake katika Uislamu zaridhia, kubali uolewe na wewe, kubali uolewe na mwanamume kama hoyo. Kwa ufupi, wanawake wameambiwa watazame kwetu sisi vitu viwili. Wanawake, sikizeni sana, mamama zangu, madada zangu, maukhti zangu, nyinyi mumetakiwa kwetu sisi muangalie vitu viwili tu, dini na tabia. Vitu vingine si muhimu. Hamkuambiwa muangalie uzuri, hamkuambiwa muangalie kabila, hamkuambiwa muangalie nasaba. Kinyume na sisi tumeambiwa mwanamke kawaida huolewa mambo manne: dini, nasaba ikiwa na dini, uzuri ukiwa na dini, mali yakiwa na dini. Lakini ikiwa utakosa zote zimekusanyika, basi angalia mahala pana dini peke yake. Fadhfar bidhati dini. Haimaanishi usioe mzuri, haimaanishi usioe mwenye pesa, haimaanishi usioe mwenye nasaba. Lakini plus nasaba plus dini, uzuri plus dini, mali plus dini, na ukampata ameyakusanya yote haya manne, tandika ulale, usipaate. Pate mwanamke ana uzuri na ana dini, ana mali, ana dini, ana nasaba, ana dini, tandika ulale, tandika ulale. Sisi tumeambiwa vitu vinne sana ndo zatuvutia kwa mwanamke, lakini mwanamke hakuambiwa ana vitu gani zatuvutia kwetu sisi, aliambiwa atazame tu. Sisi tumeambiwa kwamba mara nyingi zituvutiao, mtu utamkuta ameoa kwamba kwa kina fulani kule bwana, wale wote wazuri. Kwa kina fulani ile kabila bora bwana, kina fulani wale wana senti bwana. Lakini Mtume akatuambia hizo zote vitatu viangalie, vikiwa vina dini sawa, ikiwa havina dini chagua mwenye dini asiokuwa na chochote. Na ukichagua hawa watatu ikiwa hawana dini, utafukarika, utakula hasara, utapata shida. Sasa nyinyi wanawake mumeambiwa kwetu sisi muangalie dini na tabia. Umekubali kuolewa na mwanamume hana dini, mwanamume haswali, faida ya dini hiyo ni ipi? Mwanamume hafungi, faida ya dini hiyo ni ipi? Mwanamume hudhulumu, faida ya dini hiyo ni ipi? Mwanamume hukosana na wazee wake, huwadharau wazee, huwanyanyasa wazee, faida ya dini hiyo ni ipi? Lakini siyasikia mwanamke ametaka talaka kwa kuwa mume wake hasikizani na wazee wake. Siyasikia mwanamke ametaka talaka kuwa mumewe haswali. Siyasikia mwanamke ametaka talaka kwa kuwa mumewe medhulumu, mepokonya watu ardhi, mepokonya watu mirathi, menyakua mali ya watu, meiba mahala. Manake mtu kuiba ni kuiba 10,000 na 5,000, lakini ukiiba zaidi ya milioni 1 kwenda mbele huambiwa hakutukua, huambiwa metia shoti tu au ana scandal peke yake. Hawa wote yatakiwa wewe ukisikia mume wako tu ameambiwa kwamba ameiba au ametukua mali ya watu, mwambie bwana, mimi siwezi kuketi na mwizi. Mi mwizi? Naam. Wewe umeambiwa umechukua pesa za watu, umekula haki ya watu, umedhulumu watu, umenyanyasa watu, umetukua ardhi ya watu, umetukua mirathi ya watu. Mimi siwezi kuketi na mtu asi, siwezi kuketi na mtu anayemkhalifu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utanisamehe, sitoweza kuendelea na wewe. Utanisamehe, sitoweza kuishi na wewe. Sitoweza kuishi na mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hamridhii katika maisha anayoishi. Lakini wanawake, wewe asikie tu una mke wa pili umeoa hata kwa siri, huendi kulala kwake, walala kwake kwa huyo mke wa kwanza, hajui wenda saa ngapi, mefanya kila aina ndia kukuchunguza hayakupata, lakini tu bwana, mimi nimepata fununu kama umeoa mke wa pili afadhali uniate. La haula wala quwwata illa billah. Usije ukaingia katika wale aliowasema Mtume swalla sallam, ayyuma mra'atin talabat min zawjiha talaqun min ghairi ma bihi bas, mwanamke yoyote atakayekuomba kwa mume wake talaka bila ya sababu yoyote ya msingi. Sikiza Kiswahili. Mwanamke yoyote, sikiza Kiswahili. Mwanamke yoyote atakayekuomba talaka kwa mume wake min ghairi ma bihi bas, bila sababu yoyote ya msingi, haramun alaiha aljanna, ni haramu mwanamke huyo kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu. Zengea pepo nyingine kama iko na hakuna, ni haramu. Unajua maana haramu? Haiwezekani. Maana haramu, kuna watu wameharamishiwa pepo na kuna watu wameharamishiwa moto. Haramallahu alaihi nara, yani ni haramu huyu kuingia motoni. Mungu atujalie sisi ni watu walioharamishiwa kuingia motoni, wala situjalie ni katika watu walioharamishiwa kuingia peponi. We mwanamke waomba talaka kwa sababu gani? Kwa udhuru gani? Kwa misingi gani? Haswali kweli? Au utasikia wanawake wengine kuteza shere. Poleni, leo ni siku yenu, stahamilini. Mwanamke atakuja kwambia, Sheikh, mume wangu mlevi, mume wangu hanitimizii, mume wangu hanitoshelezi, mume wangu hanijali, mume wangu na yula yote siri hutoka. Ehe, yula yote ana mke mwingine ameoa. Hili ndio la msingi, yale mengine ni sababu tu, lakini la msingi ni hili. Siku zote ulikuwa wapi wewe? Mimi nimemstahimilia miaka 10, endelea na hizi zilobakia. Umemstahimilia, endelea na hizi zilobakia, hii miaka ilobakia.
Tu nataka niwafahamishe maukti zangu, kuasi kwa mumeo dhambi haziji kwako wewe. Isiwe tu wewe wa kumshajiisha, isiwe tu wewe wa kumsahilishia kupata yale maasi, isiwe tu wewe ndo mwenye kumpa fikra, isiwe tu wewe ndo mwenye kumpa mpangilio au kumpa muongozo au kumpa leakage ya kufanya yale maasi, lakini yanayofanya ni yeye. Wewe pengine wamnasihi, yale maasi hayatokudhuru wewe. Kinyume maasi ya mke humdhuru mume. Mke haswali, mume ataandikiwa dhambi. Mke hajistiri na mume ajua, mume ana madhambi. Lakini mume hajistiri, mume mzinzi, mume mlevi, wewe hupati madhambi yale, ile ikiwa wewe ndo mpao sente ende akanunue, ila kuwa wewe ndo wamtayarishia mazingira ya yale endo kuyafanya, hapo na wewe utapata madhambi. Lakini la, mimi siingiliani, mimi sijihusishi kwa haya anayoyafanya, mimi simo. Lakini kuwa mkweli, usije ukawa sasa wadai watakuomba talaka kuwa yeye haswali, kumbe sio sababu ya kuwa yeye haswali. Sababu kuna mwanandani huko, umepata fununu kuwa sasa ana mke wa siri, umepata fununu kuwa sasa ana mtu ataka kumuoa. Mimi niwapongeze wale wanawake wanaosikia habari namna hiyo, wallahi wakawaambia waume zao, mume wangu kama umeoa huna haja kunificha, huna haja kumdhulumu mwenzangu. Kama unavyokuja kwangu nenda kwake, kama unavolala kwangu kalale kwake. Wallahi Mwenyezi Mungu huyu humpa furaha katika maisha. Kwanza niwaambie kitu hichi wanawake, hakuna mwanamke anaishi kwa raha, hunu ndio kweli. Na kama kuna watu wapenda kukata vipande pande vyangu, kateni hichi wanawake mkisambaze. Hakuna mwanamke anaishi kwa raha kama ule amwambia mumewe, wallahi ukioa mimi sitokasirika, wallahi ukioa mimi sitokupiga vita, wallahi ukioa mimi nitakusapoti, kuliko le hukaa siku zote ana hamu, mume wangu asije akaoa, mume wangu asije akaoa. Sikiliza, anta fi khawfi min almarad marad, we kuogopa ugonjwa ni ugonjwa. Wenyewe watuambia wasiwasi ni uwe, kila maradhi huwaza, ule jini mchae ndiye alokusawaza. Kule kwa we hucha tu kwamba mume wangu asije akaoa, maradhi tosha. Sasa yule mwanamke anaoishi kwa raha, huyu ndo mwanamke anaishi kwa raha duniani peke yake, yule ambaye kwamba mume wangu nayua Mungu amewapa ruhusa muoe mpaka wanne. Wataka kuoa mume wangu, ruhusa nimekuruhusu, siwezi kuikataza ruhusa ya Mungu. Bora tu yua kuweza kufanya uadilifu, usimdhulumu yule. Mimi na wewe tumeshazoeana, twajua maisha namna ya kuishi, na yule naye bora tafuta mke ambaye kwamba hatokuwa ni matatizo kwangu mimi. Wale ambao kwamba wanaishi na waume zao wakawaruhusu kuoa, wallahi hao wanaishi kwa raha. Na wale wanaoishi kuwekea zikwazo zao, wole wako siku ukioa utantambua mimi nani, wole wako siku ukioa hii nyumba isahau. Hoyo huishi kwa dhiki, atake asitake, huishi kwa nakamad, huishi roho imembana, huishi kama mwenye asma, kama mwenye alsa, kama mwenye pumu, hapati kutoa pumzi. Lakini yule alotoa ruhusa huishi kifua mbele, haogopi kitu, ajua lolote litakalokuwa. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Lakini maal asafi shadid, masikitiko makubwa, kuna wanawake waradhi waume zao wakafanye zinaa lakini wasioe. Subutu, ngoja aoe tu atanitambua mimi, nimesikia uko naye lakini hajamuoa, akioa atanitambua mimi nani. Mwanamke usiwe hasidi namna hiyo, usijiumize wewe mwenyewe, usiitie dhiki wewe mwenyewe. Poleni mamama zangu, poleni madada zangu, poleni maukti zangu, poleni mabinti zangu. Lakini ukitaka kuishi kwa raha, ishi kuwa mume wako ameoa waume wanne, ameoa wake wanne, mume wako ana wake wanne, khalas, furaha, huna dhiki. Hataoa lini, atamuoa nani? Na ukisikia yuwasiliana na simu, labda ni hoyo wa pili, dhiki ndiki kuliko ukayua hajambo, hana neno, nipe na mimi nimsalimie. Oho, furaha furaha wallahi. Naam, kama kuna suala bismillah. Kuna suala kwenye Facebook wauliza, Asema nilikuwa na ugomvi na mume wangu na nimebakisha talaka moja, na juzi alinambia kwa kusema mimi sio mke wake tena, na hisabu siku mpaka ikifika miezi mitatu ndiyo talaka yangu. Sasa yeye anakataa kama mimi sio mke wake tena. Swala jingine ameuliza, mimi nimeomba talaka sababu alikinipiga na kunitukana, pia alinioa nikiwa na watoto watatu. Hao watoto wangu anawatukana na mume huyo hataki kuswali. Naam. Mwanamke ameatwa talaka mbili, imebaki talaka moja. Wakakosana na mume, mume akamwambia nimekuata. Maanake huyu swala lake alivyoliandika halifahamiki. Sasa yeye amekuata kisha amesema wewe si mke wangu tena. Sasa swala ni lipi? Wajua sielewi ni nini linaowafanya wanawake mume akimuata yeye ababaike. Imepita, imepita. Wewe ulikuwa unataka hii? Muulize mume ndio alikuwa imepita, ukipita wewe keti eda tu. Mwanamume akishakukuata kwa ndia yoyote wewe anza eda. Muate mume kisha akwambie a wajua akwambie a sikukuata. Kwa hiyo wanawake waona kuketi eda ni kwamba sasa haya ifungie chumbani. Mwanamke eda kuna eda la kuatwa na eda la kufiliwa. Eda la kufiliwa tu ndio hufai kujipamba, hufai kula vitu vya harufu, hufai kupendeza yani. Lakini wafaa kufanya biashara. Wafaa kufanya biashara. Mwanamke aliofiliwa na mumewe wafaa kufanya biashara. Bora tu atatoka ni kufanya biashara, hatoki na mapambo. Na hii ni siku zote. Wallahi jana nimeenda kwenye kampuni fulani hapa Mombasa. Sehemu ile ile mimi nikenda, wanawake huwa wameipamba, utafikiri waenda harusini. Lakini yana kumbe ni Ramadhani na juma la mwisho mmekwenda, utafikiri wote wako kwenye eda, hakuna hata mwenye wanda. Na ile ile mimi nimewahi kwenda, ukenda utawakuta wameitia ma lipstick, wamejipodoa. Jamanini, tumcheni Mungu, tusiogope Ramadhani, tumuogopeni Mungu. Kampuni hiyo hiyo yawakubalia siku za Ramadhani wasijipambe, lakini siku zisizokuwa za Ramadhani utawakuta hunuka nyudi, hunuka maperfume. Hey, wanawake nyinyi, mbona mmekuwa rahisi namna hiyo? Mbona mmekuwa mwajiuza namna hiyo? Na nyinyi wanaume, mbona tumekuwa maduyuthi namna hii, tuwatie wake zetu? Ati Ramadhani ndio wamekwenda wenyewe mawalii kama wao, maswahaba kama wao, kila mmoja ukimwona kama toka kwenye eda la kufiliwa. Lakini nenda wewe hiyo hiyo kampuni hiyo hiyo ambao si Ramadhani, uone zinyago hapo, wameipamba kweli kweli, haifai. Sasa wanawake wamekuwa labda huwatatiza, ameniata takuwa hii eda, haikuna takuwa hii eda, hasa ikiwa wewe umeatwa talaka moja au talaka mbili, hukukatazwa kuipamba. Ipambe mkwandia nyee mpaka unyaa, funga zikubwa mpaka miguuni. Muhimu usitoke tu na mapambo, lakini nyumbani kwako kwa raha zako keti vizuri vizuri. Talaka ya tatu ni sunna kuwata pambo, lakini si haramu kujipamba. Aliwata talaka tatu ni sunna tu, mulazamatul maskan, ila ikiwa hana mwenye kumtumikia atatoka. Lakini mwanamke aliwata talaka moja, talaka mbili ni kama mke, hukumu yake ni kama mke, kutoka ni lazima kwa ruhusa ya mume. Kwa hiyo mume wako amekuata talaka mbili, akakwambia mkawa na ugomvi, akakwambia keti miezi mitatu alafu ndio talaka yako. Hii kwanza huwezi kumwambia mtu keti miezi mitatu kisha ndio talaka. Keti miezi mitatu ya nini sasa? Yaani maana yake keti eda kisha ndio talaka. Mtu wa keti eda baada ya kupewa talaka. Wewe huyampa talaka umwambia keti eda. Sikizeni hichi Kiswahili. Huyu alivyouliza hapa kwamba mwanamume mume amemwambia mkewe keti miezi mitatu alafu ndio talaka yako. Haiwezekani. Haiwezekani, yani kwamba hii miezi mitatu ndio eda. Ni kama hii talaka imewekwa ni talaka mashrut, yani talaka muallaq, yani kama amemwambia hivi, Baada ya miezi mitatu mimi nimekuata. Hii ndio maana yake. Lakini haiwezekani mwanamke aketi miezi mitatu kisha amemaliza eda. Hayakwambia mimi nimekuata, uketi miezi mitatu alafu ndio talaka yako. Manake baada ya miezi mitatu ndio talaka. Kawaida eda huketiwa baada ya talaka, eda haliketiwi kabla talaka, na hii miezi mitatu ni kwamba baada yake ndio talaka. Kwa hiyo mwambie ni hata sasa niketi eda, usiniambie niketi miezi mitatu kisha ndio talaka yangu. Sasa maana yake ndio nini? Kwa hiyo mimi sasa yao bado siatika, si mke mimi kwa sasa ni mke wako. Kwa hiyo wawateni waume wawambie kwa lugha ya kisawasawa, na nyinyi wanaume msifundishe kuoa tu, ifundisheni na namna ya kuwata mujue. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu atuambiaje, fataliquhunna liiddatihinna wa ahsu liidda, jueni namna ya kuwata, jueni eda humalizika vipi, jueni muhisabu lile eda litamalizika wakati gani. Sio leo mmoja ameniuliza, amemwata mkewe talaka moja, walikuwa na ugomvi, baada ya miezi 9 akija mke ameshaolewa, ni sawa? Sasa kuna eda la miezi 9, mmemuuliza ana mimba? Hana mimba. Sasa akiketi tahara tatu, kama apata hedhi ni hedhi tatu, kama hapati hedhi ni miezi mitatu, miezi 9. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kuhesabu ni talaka mpaka ubadilize miezi mitatu ndo talaka umeipata hapo, baada yake uketi eda. Kisha akasema yeye ameomba talaka kwa kuwa mume wake humpiga, mume wake humtukana. Naam, kupiga ni sababu kubwa za kuomba talaka. Hakuna nafasi ya kumpiga mwanamke, hakuna nafasi ya kumpiga mwanamke. Mwanamke umemwona huwezi tena kukaa naye, muache tu, usimpige kijana cha watu. Menendea kinyume, muate. Sasa ukimpiga ndo hakukuendea? Tujiulize swala hebu, huyu umempiga ndo hakukuendea? Huyu umemtukana ndio hakukuendea? Kwanza hatukani mtu ila ambaye kwamba yeye hana tarbia nzuri. Laisa almuminu bitaani wala laani wala albadhi. Mtume swalla sallam asema ukitaka kumjua muumini siku zote ni yule ambaye kwamba bitaani, mwenye kutoma watu. Taan ni kumtoma mtu katika nasaba yake, katika tabia yake, katika miondoko yake, yani mwenye kuwapatika watu mabaya. Wala laani, wala kwenye kulani lani watu. Muumini hajui kulani. Wala albadhi, wala kunena maneno machafu. Muumini haneni, hana badhaa, uchafu fil lisani. Mumin hana uchafu katika ulimi wala hana uchafu katika matendo. Ukimwona mtu ana matendo kama haya na imani kitu tofauti tofauti. Swala jingine huyu ameuliza, nini hukumu ya kula mnyama ambaye hakuchinjwa kwa njia ya Kiislamu? Ni kama kula haramu. Umekula uyusi, umekula mfo, na haifai kula mfo, ni madhambi. Wajua hii nyama haikuchinjwa kwa njia za kisharia ya Kiislamu, hufai kuikurubia, hufai kuila, hufai kuigusa. Tafanya nini sasa? Usile, kwani lazima ule nyama? Watakula nyama ndo kwetu huku, watu wote huku, hata wale wasokuwa Waislamu lazima watindiwe na Waislamu. Kwa hiyo ni madhambi, ni haramu, na ni pangine hakuchinjwa njia itakiwa. Wajua Uislamu haukuweka kuchinja ni maslahi kwa anayekula tu. Angalia ile ndia ya kuchinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomwambia Mtume atuelezee kwamba waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu, na namna ya kumtinda umkate hili hulqum na hii mishipa miwili hini yatakiwa katwe ule mnyama. Wanazuoni wamesema na usimpambanue kichwa isokuwa ndege, lakini kuanzia mbuzi, kuanzia hawa wanyama wenye miguu minne, haitakiwi ukimtinda umtinde mpaka kichwa ukitoe. Mtinde hii, kata hii na hii riataini, hili hulqum na riataini, kisha umwate. Sijui yaitwa nini, mmesahau hizi. Hii mishipa miwili wadijaini, sijui wadijaini, hii mishipa umkate, kisha umwate ule mshipa mkubwa na mwili mpaka malize kufa, kwa sababu kuna message hutoka katika mwili ikenda kitwani kuifanya ile nyama iwe laini, lakini ukimkata moja kwa moja mpaka kitwa kikishopoa haipati kupeleka ile message, ile nyama huharibika haraka. Wamefanya experiment wanazuoni hawa wasokuwa Waislamu kutukua nyama ilotindwa na nyama isotindwa ikatunwa at the same time. Huyu mbuzi ameuawa Huyu mbuzi ametindwa at the same time, wakatukua nyama wakaiweka. Nyama iliyoharibika haraka ni hii ambayo haikutindwa. Huyu alouawa nyama yake imeharibika chap chap, kisha imedhihiri kwamba hufanya mabombwe haraka haraka, hufanya vidudu worm kwenye ile nyama ambayo haikuchinjwa. Na pangine wewe usema ya imechinjwa lakini sina Muislamu. Amechinja kwa njia ya Uislamu? Hata kama amechinja njia ya Uislamu, tumeambiwa maana ya wama uhilla li ghairillah, yani chochote kilochinjwa na ambaye si mtu ambaye kwamba ye akubali Allah jalla jalalu, huyu hafai, hatufai kula nyama yake. Suala jingine ameuliza kushirikiana na mtu asokuwa Muislamu katika biashara. Je, kuna mpangilio wote maalumu mkitaka kutoshirikiana tena kuendelea katika ule ushirikiano? Sawa awe Muislamu, sawa asiwe Muislamu, sharuti ni zile zile. Mwashirikiana kwanza mujue ni bil munasafa, bila jizai, faida na hasara bila jizai, kwamba tukipata faida ni mimi nimetoa mali kiasi gani? Mimi nimetoa mali mathalan, mimi nimetoa 100,000, wewe umetoa 50,000. Mali utakao kufanyia biashara ni 150,000. Bila shaka wewe ni 50%, mimi ni 100%. Faida yoyote utakao kuipata tutaigawanya, wewe utakuwa utapata 50, mimi nipate 100. Tumepata faida 10,000, tutayapiga mafungu matatu. La, tutaipiga 10,000, 50% yake ni ngapi? 10,000, 100% yake ni ngapi? Wewe utatukua 100%, mimi nitatukua 50%. Hasara pia ni hivyo hivyo. Tukipata hasara tutaigawanya. 100,000 katika hii hasara tuliopata ni ngapi, na katika 50,000 ni ngapi? Tutaigawanya vile vile bil ajzai, kwa percentage ambayo ya mali. Wewe umetoa nusu, hasara nusu ya mali. Wewe umetoa kamili, utapata hasara. Wewe nusu mbili, hasara yako nusu mbili, faida yako nusu mbili, faida ya huyu nusu moja, namna hiyo. Na ni kama Uislamu, mwataka kuepukana, muepukana kwa wema, kwa kuridhiana, kwa kukubaliana kama mlivyokubaliana wakati wa kuanza ile biashara. Swala jingine aliouliza, alama ya kuwa wewe umeipata Lailatul Qadri. Lailatul Qadri kama nilivyoelezea kwenye klipu yangu juzi tu, ni nini Lailatul Qadri? Maana ya Lailatul Qadri ni nini? Tuitafute wapi Lailatul Qadri? Tukasema Lailatul Qadri tuitafute katika kila lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Lailatul Qadri tusitafute misikitini. Lailatul Qadri tusitafute kwenye miswala. Lailatul Qadri tuitafute katika nyoyo za tunaoishi nao. Vipi wewe una tafuta Lailatul Qadri katika kumridhisha babako, tafuta Lailatul Qadri katika kumridhisha mamako, tafuta Lailatul Qadri katika kumridhisha mke wako au mume wako, tafuta Lailatul Qadri katika kuwaridhisha watoto wako, tafuta Lailatul Qadri katika kuwaridhisha majirani zako, tafuta Lailatul Qadri katika kuwaridhisha ndugu zako, tafuta Lailatul Qadri katika kupatana na ulioteta naye, tafuta Lailatul Qadri katika kumsamehe alokukosea. Vipi utajua umeipata? Ukiwa mambo haya umeyapata. Lakini sio kuona spotlight mbinguni imetoka, la. Wewe watarajia umepata Lailatul Qadri, ukiinuka salamu wewe na ndugu yako hamjibizani, salamu wewe na mzazi wako hamjibizani, salamu wewe na mke wako hamjibizani, salamu wewe na kaka yako au dadako hamsemeshani. Huipati Lailatul Qadri kabisa, huna cha Lailatul Qadri, huna Lailatul Qadri wala naharul Qadri. Lakini ulikuwa umeteta ukapatana, ulikuwa husamehe ukamsamehe kila alokukosea, umejikuta tu umesema ya Rabbi, ya Rabbi, kila alonikosea kwa baraka ya masiku matukufu nimemsamehe kwa ajili yako wewe ya Rabbi. Wewe kweli Lailatul Qadri umeipata. Kila wewe ulomkosea yeye umeenda ukamwomba msamaha, wewe kweli umepata Lailatul Qadri. Kila ulomdhulumu ukamregeshea dhulma yake, kila ulomsengenya ukamwomba msamaha, kila ulompokonya ukamregeshea haki yake, wewe kweli umepata Lailatul Qadri. Lakini wewe umenyanyasa watu, umedhulumu watu, umepokonya watu na bado waendelea, huna cha Lailatul Qadri, huna alama hata moja ya Lailatul Qadri. Nasallallahu salamata wal afia. Suala jingine huyu ameuliza, amekula kujua kwamba alfajiri bado haijaadhiniwa. Baada ya kula atakiangalia kwa makini, ni leo na watu wameshaswali, afanye nini? Asfai kuendelea kula, Na ikimalizika Ramadhani atailipa. Hafai kuendelea kula kwanza, atajizuilia, na ikimalizika Ramadhani lazima ailipe. Atalipa kwa makini. Suala jingine alouliza huyu hapa ni kuwa ustadhi, umetuambia masala ya mtu wa mke kukubali mumewe aengeze mke wa pili. Huyu mume huyu mke mmoja hamtimizi. Na mimi narudia tena clip ile nilizungumza nikiwa hapa hapa, na leo imeulizwa nikiwa hapa hapa. Huyu mke mmoja hamtimizi, henda katafuta mwingine. Nimesema tujue wanawake, mujue wanawake, jueni hili wanawake, mwanamume yoyote atakayekuoa mke zaidi ya mmoja asifanye uadilifu kwa wale wanawake, atakwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu, atahukumiwa ile dhulma, na ile dhulma itakunufaisha wewe uliodhulumiwa siku ya Kiyama. Si amekudhulumu wewe, hakukuangalia usawa, atakupa thawabu zake, atatukua dhambi zako. Lakini sasa wewe saa ingine waweza kumwambia yeye, mimi hanitimizie, ya nini kwenda kuoa wa pili? Saa ingine mepata mke maikoko kuni koko, mke amemwambia mimi sitaki chochote, sitaki nyumba, sitaki kulipiwa nyumba, sitaki kulishwa, sitaki kuvishwa, na kutaka wewe tu. Ha? Na kutaka wewe tu, sitaki kitu. Je, mume kama huyu mke mmoja alionaye hana uwezo wa kumtimizia kichakula, nyumba, uketi kwao, ana madhambi akienda kwa wa pili? La, hana madhambi, kwa sababu hakuna kitu ambacho alikuwa stahiki ampe huyu amekuja kumpa huyu. Bali sasa pangine tanunuliwa, taengezewa kama nkandu, taengezewa nyingine, kama nkofia tanunuliwa nyingine. Huyu pangine ndiye sababu, huyu sangine ndio sababu ya kumfariji huyu kimavazi, kumfariji huyu kimatibabu. Pangine mume sasa ndo atapewa medical cover aweze kujisimamia yeye, angalau sasa yeye hana hamu na yeye hamu yako ni wewe tu. Kwa hiyo hatwendi moja kwa moja kuwa mume hawezi kumtimizia huyu, hafai kuoa mke mwingine, hafai kuoa mke mwingine ikiwa atahitaji mahitaji kwa huyu mume, na huyu mume na yeye ana mahitaji kule hawezi kuyakamilisha. Kwa hiyo twawaambia mwanamume ambaye hana uwezo wa kukamilisha ile nyumba moja, yani hamlishi itakiwavyo, hamvishi itakiwavyo, hamkalishi itakiwavyo, hafai kuoa mke ambaye kwamba atahitajia mahitaji hayo. Lakini afaa kuongeza mke wa pili na watatu na wanne ikiwa hawana mahitaji yoyote watakayo, mahitaji yao ni kupata mume tu. Jamanini, pesa sio kila kitu, na kama pesa ndio kila kitu, watoto wa kitajiri hawangeolewa tena na maskini. Lao ingekuwa pesa ndio kila kitu, wanawake wa kitajiri hawangeolewa na waume maskini. Lakini ni kwamba hata mwanamke wa kitajiri bado ahitaji mume. Kwa hiyo saa ingine kuna wanawake hawataki kitu kwa waume, wataka ile sitara, wapate sitara. Maana kula, ukhti yangu aweza kunambia ndugu yangu, idi yao siyapata chochote, shika. Ukhti yangu aweza kunambia nataka kuna harusi, shika. Futari, shika. Fitri, shika. Haya, taka mume. Amtaka mume utafanya nini? Huna uwezo wa kumsaidia mpaka umuozeshe. Kwa hiyo saa ingine ni kuna wanawake miskini, kila kitu anacho nyumbani, lakini hana mume, miskini. Sasa akaamua apate sitara, akamtaka mwanamume lakini ana mke. Lakini sasa na sisi ni hayo hucha. Kwa hiyo si moja kwa moja mume kwamba atafanya vipi uadilifu. Uadilifu yatakiwa kwamba mimi nahitajia huyu nimlishe na huyu yahitajia nimlishe. Hapo ndo natakiwa uadilifu. Mimi nakumlisha ni yeye tu huyu. Hata chakula siku hizi kula wewe tu, mimi mwenyewe takula kule kwingine. Hapo hakuna matatizo wala hakuna makosa. Suala jingine alouliza hapa ni kuwa mume amemuoa mke akamwahidi atampa mahari. Mahari yako nitakununulia fanicha, mahari yako nitakununulia gari, mahari yako nitakununulia dhahabu, mahari yako nitakununulia kadhaa na kadhaa, mahari yako, kisha asimpe. Hukumu yake ni nini? Usijali, atakupa hoko. Ukujua hoko akhera, hoko yani baada ya kuwatana.
Lakini ikiwa kabla ya kuwatana mume alimwahidi mke atampa mahari, kumbe nkumuondosha ndiani, ajue kila akilala naye ule mume huandikiwa zinaa, kila akilala naye zinaa. Yani mume nia yake si kumpa, nia yake ni kumruka na kusahauzisha, na mahari hubaki ndeni. Tafadhalini wale ambao kwamba wameoa wake hawawayapa mahari yao, wajue wakifa wale waume kabla kurithiwa, akifa ule mke, mume ajue kabla ya kugawanywa ile mali, mume aseme na mimi nina mahari, anidai huyo, ayatoe, yarithiwe, lazima yarithiwe. Suala jingine asema, je, mke afaa kumtolea mume zakatul fitri? Mungu ambarikie, Mungu amzidishie, Mungu amfungulie. Afaa sana, si lazima. Lakini wewe wajua mume wako amesimamishwa kazi na korona hini, msaidie. Wataawanu ala albirri wattaqwa, muhundo mke. Mungu ajalie kila waliolewa wewe namna hini, mume wangu takutolea mimi mara hini. Ya salam, alhamdulillah, neema almaula wa neema nasir. Lakini wako hao, inshallah wako, hawakosekani, lakini si sana. Lakini mwenyewe mke mapenzi yake, mume wangu mimi mara hini nitakutolea mimi, Mungu amjazi kheri. Naam. Suala hapa limeulizwa, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amenena maneno haya, idha ashkala ahadukum akharaja shay'un fi batnihi am la falyakhruj min salati fala yakhruju min salatihi hatta yasma'u hatta yajida rihan au yasma'u sautan au yasma'a sautan. Mtu akitia mushkili, unajua kuna shetani amewekwa kazi yake, wewe ukitawadha tu aje kwenye tumbo lako. Sasa Mtume swalla sallam asema likimtia tashwishi mtu kitu kwenye tumbo lake, je, kuna kitu kimetoka? Kuna kitu hutoka? Isikutie wasiwasi mpaka usikie sauti ya kile kitu kilotoka, au usikie harufu nene, hii harufu bila shaka imetoka ndani ya tumbo, hapo ndio uvunde swala. Lakini wasikia tu sasa, ikiwa ndio waona swa pup, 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 watokwa na vitu, kila ukiswali wewe watokwa na vitu, basi wewe tutakuita ni salisul baul. Wewe tawadha, ukimaliza funga swala, hata zitoke hata itoke mara 100, haina neno. Wewe piga uzuri wakati wa kutawadha, sema rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Na ikiwa utaweza kusoma kul a'udhu birabbin nas ni uzuri, kisha tawadha. Na jaribu ukitawadha usizungumze, usifikirie kitu kingine, ila fikiria enda kusimama mbele ya Mola. Na wakati wa kuswali piga a'udhu billahi minash shaitani rajim, soma kul a'udhu birabbin nas, kisha swali. Na ndani ya swala ukisikia wasiwasi namna hiyo, hii fikra hizi fikra hizi, piga a'udhu billahi na utupe mate upande wa kushoto, fanya pu pu pu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, pu pu, ndani ya swala, kisha endelea kusoma. Inshallah itakuwa ni msaada wako. Naona wakati nao pia umefika kikomo, insha Allah taala tukomee hapo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Najua kuna masala mengine kwenye Zoom, lakini kesho inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.